Ya wamama ni 2 centimeters and below.
Rudia. Sema.
Ruto lazima nioe.
Because the way God created a woman, the most sensitive part of the vagina of a woman is only 2 to 3 inch.
Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, katiba imesema tu.
Mimi nimeona huyu Soprano akicheza na katiba. Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi ama Kibet Faruk, akili yako inateremka inakuwa ya Sudi ama Faruk.
Hakuna kazi itakuja kukutafuta ukiwa nyumbani umelala. Lazima utoke nyumbani ukuje utafute.
Ni nini? Ni mzee, ulikuwa hujaoa?
Mimi sijaoa, shida iliyoleta hapa, kalamu ilikuwa isimami. Saa hii inaanza kupiga saruti.
Rudia. Sema.
Ruto lazima nioe.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto. Wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Ametuchosha ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote.
Na lie. Hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, katiba imesema tu.
Mimi nimeona huyu Soprano akicheza na katiba. Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi ama Kibet Faruk, akili yako inateremka inakuwa ya Sudi ama Faruk. The Constitution of Kenya says that a president is eligible not more than 2 terms. Finished. Haisemi lazima uende term mbili, inasema you can only go for 2. The same constitution says there shall be an election every 5 years. So unaweza chaguliwa first term, term ya pili ufukuzwe. Si ndio?
Hakuna kazi itakuja kukutafuta ukiwa nyumbani umelala. Lazima utoke nyumbani ukuje utafute. Hiyo mahali ya mjengo uende huko. Mahali ya ICT hub tafuta mjumbe yako akuonyeshe mahali iko. Maneno ile ya export labor, soma gazeti. Tulitangaza juzi nafasi 2,500 ya nurses. Sasa wewe kama hata hutaki kusoma gazeti na unapigia mimi kelele sina kazi. How am I going to help you? Tumetangaza, wewe huja apply. Sasa nitakupata wapi?
Utamu ya wamama ni 2 centimeters and below. 2 centimeters ni kiasi. Hakuna mtu akupewa hii size, hakuna. Hii tu ndio inatosha wamama. Mama moja aliniambia yangu ni kidogo mpaka ikiwa ndani nikikoa inatoka.
Ukoe, si uache kukoa, si baki tu ndani. Mama wengi wanafikirianga size matters. Habari yenu? Anasema yangu ni kiasi.
Hold it, hold it.
Imefika saa ya lunch, si tuende lunch? O tuendelee. Mnapenda vitu mbaya. And I told women size does not matter.
Bas.
Breaking news. Breaking news. Hakuna mwanaume chini ya jua hawezi satisfy a woman.
Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Because the way God created a woman, the most sensitive part of the vagina of a woman is only 2 to 3 inch.
Ai. Ai. Ah! Ingia, ingia.
So if a man has a penis that is 2 to 3 inch, 2.9 to 3, he's where to go. As long as he can erect, bora si asimamishe. Atakucharasha ujue Yesu ni Bwana. Wacha na hiyo mambo ya kutafuta getungu. Na wacheni niwaambie, no woman has a special vagina.
Allah. Allah. Allah.
Ati ya ghorofa, ati unaendanga hivyo, halafu unaenda hivyo, halafu unaenda hivyo, unaenda, unafika. Achana na hizo vitu. Those are, it is not true.
Yako ni nini? Ni mzee, ulikuwa hujaoa?
Mimi sijaoa, shida iliyoleta hapa, kalamu ilikuwa isimami. Saa hii inaanza kupiga saruti.
Kalamu ni gani? Hii?
Hapana. Kalamu ya mwanaume ni hiyo.
Si hata hii ni kalamu hii.
No, no, kalamu ya mwanaume iko sehemu ya siri.
Oh. Ilikuwa haipigi.
Ilikuwa haipigi saruti.
Ehe.
Imelala. Saa hii imeanza kupiga saruti. Kitabu ndio naomba tu niombewe kitabu ionekane ya kuandika.
Hii ni kali hii. Hii. Hii ndio wanasemaga imeenda.
Kuna watu mko kwenye ndoa mnagombana tu. Kabla ya kukimbilia kusema mume wangu hanipendi, hebu anza kumpa tendo la ndoa ashibe uchoyo. Akikushika usisukume mkono. Akikuomba leo asubuhi akakuomba na usiku mpe. Usiseme kwani ni chakula. Ndio, kwao ni chakula.
Allah. Allah.
Na sio tu chakula, kwao ni kama maji ya kunywa. Biblia inasema kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Hiyo kitu kwao ni maji. Unaweza ukasurvive bila maji ya kunywa? Kwa hiyo akiomba asubuhi, akisikia kiu asubuhi mpe. Akisikia kiu mchana mpe. Akisikia kiu usiku mpe tena.
Kuna msichana mmoja amenitumia picha. Amepiga picha ya mapaja yake akanitumia.
Samahani kwa kunikusumbua sana. Ila leo maombi moja tu.
Sikumpigia kuuliza. Amejipiga mapacha akanitumia picha.
Ukinikubalia sitakusumbua tena.
Unafikiri ukiona mapacha, what is next of that? Already amekuumbia kitu.
Naomba penzi lako moja tu. Sitakusumbua tena.
Tena Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12, ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Tunachofuata sisi ni moto. Ndio maana mapaja ya mwanamke ni mali kweli. Amen. Mwanamke hajaolewa analala na mito mitatu, moja kichwani, moja kwenye mapaja, mwingine kwenye tumbo. Tunafuata nini? Moto. Na moto hupati kwa mama yako wala baba yako.
Allah. Allah. Allah.
Moto. Amen. Huo sio moto wa gesi, wala sio moto wa umeme, sio moto wa kuota kama kule Iringa kwenye baridi. Uko moto. Moto umefungwa na nguo nyingi, moto.